Italanyi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tusalamiane, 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 tusalamiane. Halo! Wamama oye! Vijana oye! Hebu nione salamu ya rais, ya Rais William Ruto! William Ruto! William Ruto! Barabara, sitima, maji, soko. Asanteni wananchi. Msikize wananchi wa Lugari. Leo kumekuja. Mawingu imetanda. William ako area. Baba wa taifa ako area. Bwana maendeleo ako area. Bwana barabara ako area. Bwana soko ako area. Mheshimiwa Rais, sisi kama watu wa Lugari, hii barabara tangu 1963 tumepikwa karanga, tumepikwa chobo, wao wamekuja kufunga bao. Halo? Kwa sababu hiyo Mheshimiwa Rais, sisi kama watu wa Lugari, nataka niwaulize watu yangu, tuna deni na huyu mzee? Sisi tuko na deni yake, si ndio? Ya 2020. Tutafanyaje? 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 Halo? Mtukufu Rais, utaniruhusu nitaje tu vitu ambavyo umetufanyia kwa muda huu. Hii soko na soko ya Chekalini, they are all at the same level. Soko ya Lwandeti tenda imepeanwa. Shule yetu ya kiufundi TTI ya Chebaywa umetupatia miradi mbili hapo. Tuition block ya 70 million, student village ambayo ni hostel ya 255 million. Alo? Anatosha atoshi? Nyumba 8,000 ndio inawekwa kwa stima. Tulikuwa na PS wiki mbili iliyopita. Tumeanza hapa Sale, tumeweka nyumba zaidi ya 160. Contractor ako na Bemo. Akimaliza na Bemo nyumba zingine Lugari yote 8,000 zinawekwa stima. Alo? William Ruto jirani. Mheshimiwa Rais, mambo mawili muhimu. Hii barabara ambayo inaenda mpaka Endebess inaenda Malaba, kwa sababu magari yale yanaenda kule Southern Sudan itapitia hapa, ipitie Suam, imeenda South Sudan. Kwa hivyo hii imefungulia. Lakini Mheshimiwa Rais, kutoka kwa ile barabara inaenda Malaba, kuna mahali inaitwa Lwandeti. Kufika hapa ndio hii area hii imeungana yote, ni kilomita 11. Baba yangu, jirani yangu, sema neno tu na nitapona. Pili, halo, aseme neno na tutapona, si ndio? Tuko na KMTC hapa, tu actually 100 meters kutoka hapa. Nataka kushukuru